Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Fred Vunjabei bwana. Wawili hawa tena wameingia katika headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvujishwa washakunaku wambea wa mambo, wanakuwa wanakuta watu kwenye matukio yao private, mtu anajibanza kwenye kona, hata chooni.
Wanaanza kuitana. Anaanza unamwona huyo hapo, huyo hapo, huyo si fulani huyo, huyo si fulani, huyo si fulani huyo.
Chukua simu, chukua simu, chukua simu haraka haraka.
Wanaanza kwa sasa hivi kila mtu sasa ni mwandishi wa habari ndugu yangu. Kwa hiyo sasa ukishangaa unafanya tukio, unapita sema nimependa mandazi ninunue, afu ni star. Kwa makini sana, unaanza kurekodiwa bure, utaanza kwamba huyu msanii anakulaga mandazi njiani. Kila mtu sasa hivi ni mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari hatari.
Smartphone siku hizi bana ni hatari, hata kama uko mita 10, mtu yuko lazi akuzoom, akusogeze, akuchukue video, alafu baadaye aje aisambaze mtandaoni. Kwa hiyo ni kwa makini sana.
Ya, kuwa makini sana. E bwana, kuna hizi tetesi za watu wengi sana kuwahusisha wawili hawa katika mahusiano ya kimapenzi, Hamisa Mobetto pamoja na Fred Vunjabei, lakini wawili hawa wote wanakataa hii skendo na kusema kwamba wenyewe bwana hawapo katika mahusiano ya kimapenzi, na kikubwa zaidi ambacho wawili hawa waga wanadhihirisha kwamba hawapo katika mahusiano ya kimapenzi ni kitendo cha Fred kumuita Hamisa shemeji.
Yeah. Kabisa. Yep.
Na siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Hamisa Mobetto, tunakumbuka kabisa hiyo siku tuweza kuwaletea story, tukaweza kuwaambia kwamba Fred Vunjabei kamtakia heri ya kuzaliwa, heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Hamisa Mobetto, lakini akamuita shemeji.
Ya kuzaliwa. Okay. Shame. Okay.
Sasa Hamisa akamuuliza Fred Vunjabei kwamba Fred, kwa nini unaniita mimi shemeji?
Kwa nani?
Huu shemeji waga ni kwa nani bwana?
Okay.
Fred Vunjabei akawa amemwambia Hamisa kwamba bwana, tuishakubaliana tuitane hivi au umesahau?
Au umesahau mwenyewe wakati tulikubaliana.
Lakini ilikuwa ni jana ambako Fred Vunjabei aliwaruhusu watu mashabiki waweze kumuuliza maswali tofauti tofauti, na wakawa wamemuuliza kwamba hivi kwa nini ago namuita Hamisa shemeji na wakati sisi tunajua Hamisa unatoka naye kimapenzi.
Okay. Wamuulize swali lolote. Yep.
Fred Vunjabei aliweza kuwajibu mashabiki kwamba mimi namuita Hamisa shemeji kwa sababu natoka na rafiki yake.
Ni shemeji kwa rafiki yake.
Mimi natoka na rafiki yake. Kwa hiyo kama rafiki wa Hamisa ni Gigy Money, maana yake Gigy Money ndo anatoka na nani?
Okay. Na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei. Ndio maana Fred sasa anamuita Hamisa shemeji.
Okay.
Lakini washakunaku wameingia mtaani kwa sababu watu bado ana kigugumizi cha mambo.
Wanataka wajue, yani hawaamini.
Kwamba hivi hawa wawili kweli hawa sio wapenzi hawa?
Hamna kitu kinachoendelea hapa kati.
Lakini sasa kwa kweli imenaswa video ambayo inamuonesha Fred Vunjabei akimshika kiuno mwanadada Hamisa Mobetto, na tunafahamu kabisa kwamba kiuno chake sasa hivi ni moto wa kuotea mbali.
Okay. Sasa hivi ameshakuwa wa moto hatari.
Kiuno chake ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo Fred Vunjabei bwana ameonekana akikishika kimahaba kabisa. Kama video ambavyo unaiona hapo, kwa kweli mahaba ni mazito.
Ni hatari.
Na unaona Fred Vunjabei amejaribu tu kumgusa mtoto akaja mazima.
Mtoto akaja mazima.
Mtoto
Lakini wengine wanasema kama huyu si mfanya biashara mwenzake. Huyu si unajua bana Fred ana duka, alafu hapa Hamisa naye pia huwa anaenda kuchukua baadhi ya mzigo pale kwa Fred, kwa maana yake ni kawaida wanafahamiana kwamba wale wanamtetea Hamisa kwamba ni kawaida sana kwa kama washikaji kuwa na ule ushikaji wa vile, lakini watu toka zamani wanakuwa na doubt na hiki kitu kwamba Hamisa wewe anaweza kana toka na Fred. Ndio maana walipoona hizo picha kama hizo, video kama hizo, wanaamini kwamba hawa ni wapenzi.
Na kitu kingine ambacho mimi nawaza, kama Fred anamuita Hamisa shemeji kwa rafiki yake ambaye tumjui sisi rafiki yake na Hamisa ni nani ambaye Fred anatoka naye.
Ambao tumjui sisi. Okay.
Huyo rafiki yeye ana moyo wa kizungu kiasi kwamba yani anakubali Hamisa Mobetto ashikwe kiuno
Hamisa ashikwe, alafu Hamisa ukimcheki ni mkali, mtoto ameumbika.
alafu tunajua tena wanaume aga ni wanaume aga tuna tamaa.
Tumeambiwa tamashua.
Ya hasa unapomshika mtoto mraini kama yule nini, umemgusa tu kidogo alafu mtoto anajaa mazima.
Mtoto akaja. Labda ni siri, unajua yani wenyewe huenda alipokuwa pale Hamisa, mpenzi wake na Fred hakuwepo. Kwa hiyo alikuwa ni Fred na Hamisa.
Wanafanya siri.
Halafu hakukuwa na waandishi wa habari kwamba Watachukua matukio haya. Kwa wakajikuta wenyewe anamshika, lakini hajui kumbe alokuwa nao wale wale pia watu ambao walikuwa kuisia walikuwa kwenye event gani, ni waandishi wa habari kila mtu.
Ni washakunaku.
Watu wana smartphone, mtu anachukua simu yake, hey, leo tumemwona Hamisa na Fred ule pale, hem tuone kitakachotokea ni kipi. Kwa sababu mtandao wanasema kwamba Hamisa na Fred ni mtu na mshikaji wake. Nani anasema, Whozu anasema kwamba hivi VUNJABEI na Hamisa ni mtu na Shem. Ah, wapi wanakataa. Umeona sasa watu walikuwa wanasubiri waone Hamisa atamfanyeje Fred VUNJABEI, au watakaa wote au watapiga story. Sasa kitendo cha kwenda tu kumshika hivi kiuno, basi mtoto akawa wameshachukua na kavideo kafupi kakaanza kusambaa mtandaoni. Kwa bado watu bado watu yani hawajalizika kabisa kwamba hawa ni marafiki au waache, kwa sababu hapa shakataa Hamisa, huyu naye shakataa.
Hatari sana. Waache.
Lakini sasa Hamisa hajawahi kuonyesha kwamba ana mpenzi gani, mpenzi wake ni yupi. Vile vile VUNJABEI mpenzi wake hawamfahamu watu, ndio maana wanakuwa na wote wanakuwa hapo single, ndio maana watu
Watu hapo single. Lakini Fred ndio yuko single, lakini Hamisa ana mpenzi.
ana mpenzi lakini hawamfahamu watu.
Watu hawafahamu.
Yani hajulikani kwamba sura yake ni hii hapa. Kwa sababu alisema tu kwamba nina mpenzi na anamshukuru mpenzi wake kumfungulia ile na nili ile si ndo Mobeto Kids Corner, anamshukuru, lakini watu wanataka kumjua sura yake ni ipi. Kwa watu ndio maana waliona tu mkono na watu wakaanza kusema ana Fred, wakaanza kutafuta mwingine anasema sio Fred, mbona hiyo pete imevaliwa katika kidole si cha ngapi tena, hii pete ya huyu hapa imevaliwa hivi.
Waliona mkono tu. Na ule mkono akasema ni wa Fred.
Kwa hiyo kila mtu walianza kuchunguza kila engo, ndio watu wako kazini sana.
Bwana ni hatari.
Moto sana.
Sasa Waswahili wa mambo bwana wakawa wana comment tofauti tofauti. Kama huyu hapa anasema kwamba Fred naye bwana anapenda makombo kweli kweli. Ana hela zote hizo anashindwa kupata kabikra kamoja tulie nako.
Unaambiwa bikira kwenye zama hizi.
Zama hizi kweli ni changamoto sana.
Jamani, changamoto. Watoto wanaanzia shule ya msingi huko.
Kwa hiyo kumbe hawataki nani Fred VUNJABEI awe na Hamisa kwa sababu Hamisa alishatoka na Diamond.
Awe ashatoka na watu wengine kwamba pesa zake zote zile. Wangapi ambao wanajikuta yani mwanamke unampenda toka zamani. Kwa mfano tukimchukua Dogo Janja, alikuwa anasema anampenda Irene Uwoya toka zamani, yani alikuwa anatamani awe naye, amekuja kubahatisha, yani mwanamke alikuwa ni mkubwa siku zote, alikuwa ni mkubwa, lakini mpaka amefikia hatua amekuwa ni star akampata. Wakawa wote mpaka wakafunga na ndoa, wakaishi wote. Kwa hiyo maana yake yani ni moyo wa mtu. Huwezi kumpangia kwamba eti kwa sababu wewe una pesa uwe na mwanamke ambaye si ni big class, si mdogo, ana moyo wa kupenda. Kwa hiyo huenda atakuwa amempenda nani huyu mdada Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba ataipata wapi bikra? Kwa sababu kwamba bikra nadra sana kuipata. Kwa sababu kwamba kwani bikra ni dili sasa jamani? Kwa sababu kwamba nakuunga mkono ama hata mtoto mmoja hivi. Kwa sababu kwamba bikra we chizi ujue. Kwa sababu kwamba bikra anasema kwamba waga ni wasumbufu sana, bora wazoefu wa mambo. Kwa sababu kwamba mbona Diamond ndiyo mdogo hata kwa Fred na alivyopata hela akaenda kwa kina Wema Sepetu. Na wengine wengi ambao wanamzidi mpaka umri akina Zari the Boss Lady.
Okay.
Sasa kwamba wewe si watu wanasema kwamba yani mtu ana naona hapo anatukana tukana kweli yani. Huyu hapo mwingine anasema kwamba mwenye namba ya mganga wa Hamisa naomba nitumie.
Naenda kwa mganga.
Kama mwenye namba ya mganga wa Hamisa naomba nitumie, kwamba Hamisa anapata madili ya watu wenye pesa tu.
Chap mapema sana.
Watu wenye pesa tu.
Wenye pesa, wenye majina yao mjini. Kwa kina Mondi, kina Majizo, kina Fredi.
Kina Freddy.
Kwa hiyo manake ana dawa kali sana.
Dawa gari bwana.
Mwenye namba ya Hamisa atumiwe.
Huyu hapa anasema kwamba da I say, kwa sababu anagusa kwenye pesa tu. Kwa sababu kwamba ukipata naomba nitumie na mimi I say. Kwa sababu kwamba mama njoo uchukue. Nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa cha ajabu nini? Anasema cha ajabu nini bwana? Hamisa kashakuwa waote jamani. Huyu mwingine anasema kwamba da, kwa sababu kwamba kuna kuwa na yule special anahongwa vikubwa ndo Hamisa sasa. Hao wengine wanaishiaga 200,000 tu na Hennessy za bure. Misa kalipwa fremu mjue.
Kalipiwa. Kuna wengine wanaishia tu kunywa tu vinywaji nini afu wanapita hivi, lakini kuna special ambao ni kama kina Hamisa Mobeto.
Kalipiwa fremu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.